Uwezo wa kijeshi ni muhimu katika kulinda taifa lolote lile, taifa ambalo linalotaka kulinda mipaka yake mbali na maslahi yake kwa ujumla. Nikuulize swali, unakumbuka kuhusu vita ya Kagera ile ya mwaka 1978, vita ambayo Idi Amin Dada alikuwa akitaka kuichukua Kagera iwe ndani ya Uganda, lakini jeshi la Tanzania likasimama vyema na kumdhibiti. Ukiachilia mbali tukio hilo kubwa, lakini pia jeshi la Tanzania limekuwa likienda nchi mbalimbali katika kusaidia kulinda amani, na hii ni katika jeshi la Umoja wa Mataifa. Huko husifiwa kwa kazi nzuri wanayoifanya. Ila nikuulize, unajua Tanzania ni ya ngapi kwa ukubwa wa jeshi barani Afrika? Basi endelea kubaki na mimi Hamisi Ali Nkalami, nitakusimulia zaidi. Mtandao wa Global Firepower kupitia utafiti wake umeorodhesha uwezo wa kila jeshi barani Afrika kulingana na idadi ya wanajeshi, uwezo wake wa angani, ardhini, fedha zinazotengwa kugharamia majeshi hayo, vifaa vya kijeshi, mali asili, uwezo wa majini na kadhalika. Na hapa tuanze na namba 10, nchi yenye uwezo mkubwa wa kijeshi barani Afrika. Si nyingine bali ni Libya. Hakujakuwa na amani wala uthabiti katika eneo la kaskazini tangu kung'olewa madarakani kwa Muammar Gaddafi. Jeshi hilo lina vifaa imara na bila shaka ni kutokana na pesa ambazo chanzo chao ni uuzaji wa mafuta. Nchi hiyo sasa hivi imegawanyika kati ya Tripoli na jenerali aliyeasi, Jenerali Haftar, jenerali ambaye anaungwa mkono na nchi za magharibi zenye nguvu kama vile Marekani. Serikali huko Tripoli inakabiliana na kuondoa wanajeshi waliovamia mji huo, na ni kwa sababu haina kikosi thabiti. Lakini licha ya hayo, nchi hiyo bado ina magari 2500 ya kivita, vifaru 500, zana 600 za kivita na magari 6500 ya usafirishaji wanajeshi. Namba 9 ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni ya pili kwa idadi kubwa ya watu wa Afrika ambayo ni milioni 86. Umoja wa Mataifa bado una majeshi yake nchini humo kwa ajili ya lengo kubwa la kulinda amani. Mabadiliko ya kiusalama nchini humo yalianza mwaka 2003 baada ya kipindi cha vita vya wenyewe kwa wenyewe, na bado inakabiliana na juhudi za washirika wake wa kijeshi wa nchi za nje katika taasisi ya taifa ya usalama. Nchi hiyo ina wanajeshi 134,000, ingawa licha ya idadi hiyo bado iko nyuma kwa misingi ya mafunzo ikilinganishwa na wanajeshi wa nchi zingine. Namba 8 ni Sudan. Pengine ni nchi iliyoleta utata katika kuingizwa kwake kwenye orodha hii mwaka huu. Mashujaa waliogeuka kuwa mabaradhuli. Baada ya maandamano ya muda mrefu na waandamanaji kuamua kukita kambi katika makao yake makuu, jeshi lilimuondoa kiongozi Omar al-Bashir aliyekuwa amehudumu kwa kipindi kirefu. Uimara wa jeshi uliendelea kukua kwa miongo ya utawala wa Bashir na pia limekuwa likipokea ufadhili kutoka kwa Saudi Arabia kwa kipindi cha miezi michache iliyopita baada ya kunyakua madaraka. Jeshi hilo lina wanajeshi 104,000, ndege 191 za kijeshi, vifaru 410, magari ya kijeshi 403 na jumla ya manowari 18. Idadi kubwa ya vifaa hivi vinatoka Urusi na China kwa sababu nchi hiyo imewekewa vikwazo na nchi za Magharibi. Namba 7 ni Morocco. Mapema mwaka huu Mfalme Mohammed wa Sita alitoa wito kwa serikali kusajili raia 10,000 wa Morocco, ambao lengo kubwa la kusajili raia hao ni kudumia jeshini kwa lazima kwa mwaka mmoja. Na idadi hiyo ilitarajiwa kuongezeka hadi 15,000 kufikia mwaka 2020. Jeshi la kifalme lina wafanyakazi 196,000, pia lina ndege 291, magari 2720 ya kivita, vifaru 1109 na manowari 121. Jeshi hilo pia lilianza mazoezi ya kijeshi ambayo yalipewa jina na Marekani la African Lion. Hata hivyo, licha ya bajeti yake kubwa, washirika wake wanaowafadhili kama vile Marekani wameripoti uwepo wa ufisadi, urasimu usiofaa na kiwango duni cha elimu katika upandishaji wa vyeo jeshini. Namba 6 ni Angola. Jeshi la Angola lina vitengo vitatu: jeshi la angani, ardhini na lile la wanamaji. Mapema mwaka huu, ajenda ya mabadiliko ya Rais Lourenco ilipitishwa jeshini, ambapo majenerali 88 wa jeshi waliachishwa kazi. Hatua hiyo inajiri baada ya kamanda wa jeshi kupoteza kazi yake alipotajwa na mwanasheria mkuu kuwa anahusika katika kesi ya ufisadi. Taifa hilo lina wanajeshi 100,000 wanaosaidiwa na magari 585 ya kijeshi, vifaru 300, ndege za kijeshi 285 na meli 57 za wanamaji. Namba 5 ni Ethiopia. Ndilo, hili ni taifa pekee lisilo na mpaka wa majini kati ya mataifa matano bora, mataifa ambayo yana uwezo mkubwa wa kijeshi. Taifa hilo limeelekeza rasilimali yake kuu kujenga jeshi lake. Mtandao wa Global Firepower haufutilii mbali mataifa yasiyo na mpaka wa majini kwa kutokuwa na jeshi la wanamaji. Taifa hilo kwa miaka kadhaa sasa limekumbwa na mzozo wa wenyewe kwa wenyewe. Ni taifa hilo ambalo lina wanajeshi 140,000 huku watu milioni 2 kila mwaka wakiafikia umri wa kujiunga na jeshi hilo. Namba 4 Nigeria. Taifa hilo la Afrika Magharibi limekuwa likikabiliana na wapiganaji wa Boko Haram siku nenda siku rudi, na ni kwa zaidi ya mwongo mmoja sasa. Licha ya ufanisi mkubwa kupatikana katika awamu ya kwanza ya Rais Buhari, jeshi hilo limepata mapigo katika kipindi cha mwaka mmoja kwa sababu limefunzwa kukabiliana na jeshi jingine badala ya vita vya gorila vinavyotumiwa na adui. Nigeria ina zaidi ya magari 1800 ya kivita, vifaru 250, magari mengine 6000 ya kimkakati wa kivita, mbali na ndege 300 za kijeshi na meli 25 za jeshi la wanamaji. Hata hivyo, uwezo wa wanamaji wake upo chini kabisa ikilinganishwa na mataifa mengine ya Afrika yaliyo na mpaka wa majini. Namba 3 ni Afrika Kusini. Kwa kuwa taifa hilo halijakumbwa na mzozo wa kivita kwa muda mrefu sasa, Afrika Kusini inatumia jeshi lake lililopiga hatua kiteknolojia kuweka amani na ushirikiano wa kimataifa. Ukosefu wa mizozo haujalizuia taifa hilo kulitengea jeshi lake dola 4.6 bilioni. Ndege zake na vifaa vya majini ni vile vyenye teknolojia ya kisasa kabisa. Jeshi hili lina wanajeshi 100,000, lakini pia lina uwezo mkubwa wa teknolojia kama ambavyo nilikuambia. Mbali na kumiliki teknolojia ya hali ya juu ya angani na ardhini, jeshi la Afrika Kusini lina sifa kubwa ya kudhibiti vurugu. Namba 2 ni Algeria. Sawa na mataifa mengine ya Afrika Magharibi, Algeria imefanikiwa katika mpaka wake mkubwa wa maji unaoipatia fursa kubwa. Taifa hilo limefanikiwa kuweka uwezo wa kijeshi ardhini, angani pamoja na majini. Algeria ina takriban wanajeshi 130,000 wanaohudumu katika jeshi lake na ina magari 2,000 ya kivita. Linaorodheshwa jeshi la 27 kote duniani kama jeshi kubwa. Jeshi nchini Algeria ndilo linaloweza kukabiliana na nguvu ya Kiislamu iliyochukua uongozi wa taifa hilo tangu uhuru wake. Namba 1 ni kutoka nchini Misri. Kwa ujumla, Misri ndilo taifa linaloongoza kijeshi barani Afrika kutokana na ukubwa wa jeshi lake. Taifa hilo limewekwa katika nambari ya 12 kote duniani Kutokana na uwezo wake. Jeshi la Misri linamiliki jeshi la majini na jeshi la angani. Takriban wanajeshi 500,000 wanahudumu katika jeshi hilo, ikiwa ni idadi kubwa zaidi ya taifa lolote barani Afrika. Mbali na idadi kubwa ya wanajeshi wake, taifa hilo pia lina magari 10,000 ya kijeshi, magari 60,000 ya kimkakati wa kivita, ndege 1,092 za kijeshi na visima vingi vya mafuta. Hata hivyo, kitu kinacholifanya jeshi hilo kuwa la aina ya kipekee Afrika ni uwezo wake katika jeshi la wanamaji ambalo lina meli za kijeshi na manuari zenye uwezo wa kinyuklia. Jeshi hilo limekuwa madarakani tangu mapinduzi ya kijeshi yaliyomuondoa madarakani rais aliyechaguliwa kidemokrasia Mohamed Morsi na kumweka madarakani Al-Sisi. Wakati huo huo, Global Firepower imeorodhesha Kenya katika nafasi ya 12, Uganda katika nafasi ya 14, huku Tanzania ikiwa katika nafasi ya 23 barani Afrika. Na wewe unaweza kutuambia kwa Tanzania inaweza kuwa ya ngapi kwa maono yako, ukiachilia mbali ripoti hii ambayo Global Firepower wameitoa. Mimi ni Hamisi Ali Nkalami. Mwandaaji ni Winifrida Asaene.